Ushahidi. Mnaiona hii ardhi tunaoswali hapa? Wallahi siku ya Kiyama itatoa ushahidi. Ya Rabbi, huyu alisujudu juu yangu akakutaja jina. Ima msikiti wa Mtoro ama huko Mbagala ama Kisiju, sijui wapi, popote pale ardhi inakutetea, popote pale ardhi inakutetea, popote pale. Labda chumbani kwako uliwahi kupata sala ya sunna, chumbani kwako, ya Rabbi, huyu ardhi inakutetea. Kaburini, siku ile ya kwanza, siku ya kwanza unaingizwa kaburini, siku ya kwanza malaika wanaingia kule, Munkar wa Nakir. Kawaida sisi Waislamu tunamuingizia maiti huku miguuni, ukishaingia huku tukishamlaza, tukiondoka kwanza anasikia, kwanza anasikia kwamba tunaondoka, na ndipo pale anakaa kaburi namna hii, anaegemea hivi, anasema malaika anamwambia kaa, anakaa, anaanza kuulizwa, Mungu wako ni nani? Mtume wako ni nani? Dini yako ni nani? Ndugu zako ni nani? Kibla yako ni ipi? Kitabu chako ni kipi? Wewe utakwenda kumtaja kule Ferguson au utakwenda kutaja Liverpool au Real Madrid? Utakwenda kutaja kaburini Yanga na Simba kuelewa? Watakudunda mwanangu. Hao wale wote mastaa wa Simba na Yanga ulikuwa unaona sijui masio wote ulikuwa unaona wenye chati chati juu, wenyewe kule wanakwenda kupata kisago. Mtu hajawahi kusali hivi, akiulizwa kaburini kwamba kibla yako ni ipi, anaweza kujibu? Kafa bila kusali, anajibu? Haiwezekani tu. Angalia, chukua mfano katika national exam NECTA, form 2 au form 4 au form 6, wapo askari na watu wa NECTA wanasimamia. Mwalimu anaweza kwenda kumfundisha mwalimu mwanafunzi pale katika somo la physics, define the following item, what is a physics? Alafu atokee mwalimu, lau kama ni mwalimu kweli pale, amfundishe. Hawezi kufundisha. Kwanza mwalimu atachukuliwa hatua. Ni kweli huwa tunawafundisha watu kaburini, alana, sasa hivi, yaatika almalakani, wanakuja malaika hawa. Watu wa Kigoma wanakuja, wanasema wanakuja, harfu min hurufi taukidi kwa watu wa Kigoma, wanakuja, yani nimenunua shilingi 300 na shilingi 30. Sasa alana, Sheikh anamwambia pale, yaatika almalakani, wanakuja malaika wawili, alkarimani, wema, malaika wawili wema, alkarimani wema, fala yafzuhaki, wasikutishe, wala yahrubaki, wasikubabaishe, fa innahuma, hao malaika hao, khalqu min khalqi llah, ni viumbe tu kama viumbe wa Mwenyezi Mungu kama wewe. Asalala. Hey. Aka jamani, kwa mfano litokee jitu linakuja hapa mwanangu Abedi, linatokea hapa jitu mwanangu linakuja hapa, alafu limepanda, alafu halina kichwa, hana kichwa mwanangu, alafu jamaa amejazia kifua, anaingia assalamu alaikum, jamani nimekuja kwenye darasa, anabaki mtu hapo. Oya mwanangu, mimi ninasepa hapa hapa. Kwa mchezo ni yani, kuna watu sukari mundani, watu kuna sukari watalala. Kuna watu hapa itabidi madaktari waje hapa hapa, watapoteza fahamu kabisa. Alafu anaambia msikimbie, wewe. Jamani nimekuja kwenye darasa jamani. Anabaki mtu hapo, hana kichwa hapo. Tumwombe Mungu aje asije? Asije. Na somo zenyewe zitaharibika. Maana itabidi wengine tuwekewe drip hapo. Itakuwa hatari. Sasa kule kaburini wallahi kuna tisha ndugu zangu. Sasa mtu haamini haya, asubiri afe. Asubiri afe. Na ndio maana mtu akizimia akapoteza fahamu hata kwa wiki nzima, ikitokea kwa uwezo wa Allah akazinduka, hawezi kusema ameona nini. Hawezi. Hawezi. Waulize hata wale ambao wanapata accident, kapigwa, tunasema huyu kafa, baada ya muda tunaambiwa amepona. Ni kweli kapona, muulize aliona nini, hawezi kusema.
Ile ni siri ya nini? Ya Allah. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ile ni aghaib, ni aghaib ndugu zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa hum la yubkhasun, hawatopunjwa wala hawatodhulumiwa. Tunamwomba Allah atupe afya njema. Kuna wagonjwa.